Tanzania. Kumekucha Tanzania.
Maadhimisho haya tunafanyia hapo uwanja wa shule ya msingi Kashaulili, na pale maadhimisho ndipo yataanza, lakini pia tutakuwa pia na gari la matangazo kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Ukilisikia hata kama watalisikia hapa nikizungumza, huenda nikapata nafasi nyingine tena kuja kuzungumza, lakini tunapanga kuwa na gari pia la matangazo, tutahamasisha na tunawakaribisha wananchi wote waweze kushiriki, kwa sababu kuna hizi huduma ambazo zitatolewa pale uwanjani, na walengwa hasa ni hawa wananchi, kwa sababu sisi wataalamu mara nyingi hivi vitu tunavifahamu, lakini sasa wao mara nyingi ndo wanakuwa ni wahanga wa haya magonjwa, wanakuja pale kutafuta huduma, na tunakuta mara nyingi hizi gap tunazozi identify kwamba kwenye huduma yetu tumeona kuna haya mapungufu, basi ndio tunakuja kuwaelimisha wananchi ili waepukane nayo. Mwisho wa siku Katavi inakuwa haina magonjwa kabisa. Kwa hiyo wananchi tunawakaribisha, ni kwa sababu ni ya maadhimisho. Kwa hiyo wote tunakuwa tunapata huduma hiyo bure, na pia tunapata huduma ya elimu, tunapata huduma ya kuhudumiwa kabisa, na pia tunapata matatuzi ya magonjwa yetu mbalimbali. Kwa mfano unaweza tukakuta pale una magonjwa ambayo kwenye hiyo package ya pale uwanjani hatuna hiyo huduma, ila kuna banda la kukupa elimu ukahudhuria kwenye kituo cha kutolea huduma, au tukakuelekeza basi fika siku fulani upate hiyo huduma ipo na ikakusaidia.
Siku ya uuguzi ndio siku ya madaktari, kwa sababu wanasema tutapima pale na tutahudumiwa. Kwa hiyo kidogo ikawa imenivuruga hapo.
Okay. Aha, labda nielezee kidogo. Siku ya wauguzi ni siku ya wauguzi peke yake, lakini kwa sababu ni sisi ni wanataaluma na tunashirikiana kwa kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo package yote ya wataalamu itakuwepo pale, watakuwepo madaktari, watakuwepo wauguzi, watakuwepo wataalamu wa maabara, watakuwepo wataalamu wa magonjwa ya lishe, watu wa lishe watakuwepo pale, watakuwepo pia wapimaji wa magonjwa ya HIV, lakini tutakuwa pia na wadau wa kama shinda malaria, wale wana huduma issue za malaria, watakuwepo wadau wanaoshughulika na mama na mtoto, tutakuwepo na wadau wanaoshughulika na issue za Red Cross, watakuwepo wadau wanao issue zote za emergency pamoja na vitu vingine watakuwepo pale. Kwa sasa sisi pale ni siku ya wauguzi of course, lakini ni siku ambayo ina include wataaluma wote na tunajumuika kwenye hilo tukio zima ili wote tuwape huduma wanajamii kwenye package inayotakiwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.